Wanakuambia kwamba haikatai kupata kile kilicho bora katika watu bora ambao wanakupa kile kitu bora katika muda ambao uliomuafaka. Ndivyo ambavyo ilivyo Danny Dee TV kupata zile habari kali na zenye umaana pia na umuhimu ndani yake. Kazi ni ndogo sana, ni kusubscribe, kwa sababu chini ya TV ya kwako iko batani fulani hivi nyekundu imeandikwa subscribe. Unafanya kama kuigusa mara moja, mwisho wa siku itakuletea kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, yani unakuwa ni mjanja wa kwanza kujua vile vitu vingi na vizuri ambavyo vinatoka hapa ndani. Sasa baada ya ile caption ambayo aliweza kuiandika Zari the Boss Lady ya ku break up au kusitisha mahusiano na Diamond, kama mengi sana hivi yameweza kuzuka mitandaoni, lakini True Boy hapa anamaanisha Nay wa Mitego ameweza pia kuandika ya kwake ya moyoni ambayo aliyokuwa nayo. Unaambiwa ya kwamba unaweza ukasema chochote ukaandika chochote, lakini mwisho wa siku usivunje sheria za nchi. Ameandika ya kwamba wanasema chozi haliendi bure mwanangu, alafu akaweza kumtag Diamond Platnumz akamwambia kwamba omba sana Mungu akuonyeshe njia, la sivyo utapotea. Umempoteza mwanamke ambaye hana njaa, ana maisha yake binafsi. Alichokuwa anataka kutoka kwako si kingine ni mapenzi tu. Sikatai, hakuna mwanaume asiyekuwa na tamaa, ila mwanangu umefeli kufanya uchafu wako waziwazi. Ndio kitu ambacho bwana True Boy ambacho alichoweza kukiandika kinachomhusu Diamond, lakini mwisho wa siku pia ni kama mawazo yake ambayo ameweza kuyaandika hapo chini. Lakini pia vile vile najua kwamba pia wewe ni mmoja kati ya watu ambao ni mshabiki wa Diamond, lakini pia vile vile ni mmoja kati ya watu ambao umesikia hichi kisa ambacho kilichoko hapa. Pia vile vile una haki ya kuandika comment yako chochote pale chini, lakini kitu kikubwa pia ni kulike, kikubwa zaidi pia ni kusubscribe, kwa sababu chini ya video kwako kuna batani fulani nyekundu imeandikwa subscribe. Unafanya kama kuibonyeza mara moja itakuletea kengele. Ile kengele unaibonyeza tena, tayari unakuwa umesha turn on notification. Yani unakuwa ni mjanja wa kwanza kujua vile vitu vingi na vizuri ambavyo vinatoka hapa ndani. Mimi nitoka African Ruben, lakini pia ukiniita Kenny the Conscious kama inakuwa poa hivi. Mimi kasema ni nyingi sana kwako. I'm out.